Paula, baba yako amekubali kuzungumza na wewe. Sasa sikiliza nikwambie, unamjua Daudi namna alivyo. Sasa sio unafika pale na kuanza kung'ata meno, oh, nimeshaongea na mama sijui kitu gani. Nenda kajitetee kama mtu mzima. Makosa uliyafanya mwenyewe. Mimi nilichofanya tu ni kutengeneza njia wewe na baba yako muweze kuongea. Nadhani utakuwa umenielewa, Claudia. Na sio unafika pale unakuwa huna sababu za msingi. Eleza kitu kutoka ndani ya moyo wako ili Daudi aweze kukuelewa, aweze kukusamehe na kukupatia kitu ambacho utakifanya katika maisha yako. Usipotumia akili, utakuwa unatanga katika majumba ya watu na kunyanyasika kila wakati. Nikwambie tu, hakuna mtu ambaye anaweza kumlea mtoto wa mtu hata mara moja, hata umpatie nini, bado tu atakuona kama mzigo. Unatakiwa uelewe hilo. Unaelewa?
Niseme kwa kweli, nakushukuru. Japo bado sijaongea na baba, lakini nakushukuru angalau kwa kuifanya hiyo njia ikawa inaweza kupitika. Sijui kama atanielewa, lakini lengo langu ni kuomba msamaha na nirejee pale nyumbani. Hakuna mtu ambaye anataka kukaa na mimi, na hii sio makosa yangu, ni makosa ya kulelewa katika mazingira ambayo hayana upendo. Ukishazaliwa wewe ndo unajipigania peke yako. Kama ningelijua hili, nisingeleta ukorofi wote ule. Nimekaa na shangazi, nikakaa na dada zangu, nikakaa na mama mkubwa, nikajua kwamba maisha yataenda vizuri. Lakini kadri siku zinavyoenda, mambo naona ndo yalizidi kuwa magumu. Na
unachotakiwa kuelewa ni kwamba hakuna mtu ambaye atakuweza kukuongoza katika maisha yako. Hakuna. Kila mtu huwa anaangalia maisha yake kwanza. Na ndio maana ulipofika pale kwa baba yako, ulitakiwa tu uwe mpole na kisha umpe baba yako idea ambazo ataweza kukusaidia nazo uweze kufika mbali. Haijalishi kwamba hujasoma, haijalishi kwamba labda haukuwa na maisha mazuri huko zamani ama vipi. Ni kujipanga, kuheshimu na kujituma pindi unapopata nafasi. Paula, dharau inabidi upunguze. Ukiendelea na dharau unakaa pale kwa Daudi. Nakwambia tena, hii ni nafasi ya mwisho amekupatia. Usimtafute Daudi ubaya. Baba yako unamjua kichwa chake kikishalipuka. Kuwa makini na baba yako tena, tafadhali.
Dunia imenifunza, tena imenifunza mambo mengi sana, na kuhakikishia tena, nikipata nafasi kwa wakati huu, kiukweli sitofanya makosa. Nitajitahidi kujinyenyekeza mbele zake. Nitajitahidi nipate chochote kitakachosimamia maisha yangu. Nitajitahidi kwa kadri ninavyoweza kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu nimeshajua rafiki wa kweli ni mimi na ni mimi mwenyewe, na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kusimamia maisha yangu zaidi yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa kweli nitapambana, tena nitapambana kweli kweli. Na niseme tu, mimi binafsi sikujua kama ningepitia changamoto hizi, lakini kwa sasa nakiri kumheshimu baba na kukaa nyumbani kwa adabu.
Hakikisha unayoyasema yote yanatoka ndani ya moyo wako, na kweli utakwenda kubadilika. Sijakukaribisha nyumbani uanze kuwa msumbufu. Nataka tukiishi tuishi kwa amani. Nitakuheshimu na wewe uniheshimu na ujue mipaka yako. Sina matatizo na wewe na unatakiwa uelewe hilo. Na wala sipigani vita na mtu yoyote. Nimempenda Daudi, nimeamua kuwa na baba yako, ni mimi ndiyo ambaye nimeamua.
Sasa huyu kibubuta atakuwa ameenda wapi jamani? Yaani ameniachia matatizo yote haya. Yaani kila kitu alichoniachia kimeanza kuniangukia. Huyu baba mwenye nyumba atakapokuja atapanda huku mgongoni na atashuka, atanasa hapo hapo. Ama nimwambie baba mwenye nyumba nioe tu, si ana mke, niwe mke wake.
Jaribu kutafuta kazi huku na kule, Zamira hata sijapata. Nikilaza hata hilo fuvu, akili hata itulii. Nimejaribu kuweka ili fuvu hapo chini, lakini bado nawaza pesa za watu nitapata wapi? Na kesho akinifukuza huko barabarani itakuwaje? Jamani, hizi ni laana ama ni kitu gani? Lakini kiukweli nimewakosea watu wengi sana, na ndio maana mambo yote haya yananipata. Hizi changamoto ninazopitia, Zamira nilizitaka. Nani atakayenitoa sasa?
Kaka yangu, unajua unanishangaza sana. Ni siku ya nne unampikisha mama, anaingia jikoni kukupikia mtu mzima na madevu yako yamesambaa kila mahali. Unajua yule mama mara akaanguka huko jikoni, nani ambaye atakayemsaidia? Hivi Otto, kwa nini usitafute mwanamke ukaoa ukakaa naye ikajulikana moja? Kwa nini unakuwa unatanga na njia kila wakati? Maisha yako unayapeleka vile ambavyo unataka wewe, na namna unavyoyapeleka wala hata sio namna nzuri. Kwa nini unakuwa hivyo? Unajua kuna wakati mwingine nakuangalia nasema hivi, huyu kaka yangu amelogwa ama ni akili zake? Hebu niambie, wewe unataka kufanya nini katika maisha yako? Unataka basi hata kuwa nani? Ha? Sio tu unakaa unamtesa yule mama kuingia jikoni na kupika. Itafika zamu yako na wewe itabidi uingie jikoni. Sitotaka kumwona mama
Unajua, wakati nimekaa hapa nikasema aka kwa mwanamke kanaongea vitu gani? Yaani mama yangu kuingia jikoni na kupika, akanipikia mimi chakula, ndicho kinachokuuma. Hivyo una akili timamu kweli? Eti we hiyo kichwa yako inafikiria vizuri? Si wewe ambaye umekuja umekaa umekula wakati wote huu, umekaa hapa na wazazi wangu, umecheza cheza, umewadanganya, wamekupatia na elimu ukasoma. Sasa hivi unafanya kazi sasa, kibao kimenigeukia, sina kazi yoyote, nakaa nyumbani. Unataka niingie jikoni nikapike na mama yuko hapa. Hivyo una akili timamu? Fatuma Kibadule, eh? Unafikiri nimesahau jina lako? Unafikiri mimi nitapumbazwa na Sikinde? Kwanza ngoja nikwambie, hilo jina ulilobeba, huyo uliyembeba kwa jina lake, humjui vizuri, humjui alikuwa na mashetani ya aina gani. Unajua kuna wakati mwingine unamwangalia mtu unajiuliza, huyu mtu hiyo jina aliyopewa ni jina aina gani?
Unajua wewe hata kufikiria hujui vizuri, hata alama za nyakati kuzisoma usiwezi. Otto, sikiliza nikwambie, Fatuma Kibadule alishakufa kitambo kirefu, sasa hivi naitwa Sikinde. Na ngoja nikwambie, sio tu Sikinde, Sikinde ambaye nina elimu yangu, ninafanya kazi yangu kwa bidii kubwa, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho ninachokitegemea zaidi ya kazi yangu. Otto, una kitu gani cha msingi ambacho unachokifanya zaidi ya maisha yako kuyaharibu mwenyewe kwa upuuzi wako? Una kitu gani kingine? Unajua kuna wakati mwingine bwana, nikikuangalia najiuliza huyu mtu hivi vitu anavyovifanya ana akili timamu kweli eh? Ni mtu wa kawaida? Haya, nimekuuliza, katika maisha yako unataka kufanya kitu gani? Useme sasa. Unaenda huku, unaenda kule, unazunguka kule.
Nataka kufanya kitu gani? Wewe utafanya kitu gani? Unataka nifanye nini? Hmm? Yaani kwa sababu umeniona sasa sina kazi, unaniuliza na maswali. Nimekuja sasa kwenye mtihani, siwezi hata kukaa kwa amani kwenye nyumba ya baba yangu. Naulizwa nataka kufanya nini? Haya, meneja, bosi mkubwa, mwenye kazi yake, umesoma ukafika kiwango cha mwisho mpaka ukafika mahali pameandikwa no school. Nataka kuwa jemedari mkuu, unaweza ukanifanya nikawa jemedari? Ama umekaa tu hapo ukiwa unaniuliza maswali? Unajua kuna wakati mwingine Sikinde, wage hicho kichwa chako kiwe kinafanya kazi vizuri. Ukimwona mtu amekaa ametulia, muache akae atulie, ana mambo yake katika kichwa chake anafikiria. Na hapa ni nyumbani kwetu. Kama unavyokaa wewe ndivyo nitakavyokaa mimi, na ninaruhusiwa kukaa kwa muda mrefu ninaoutaka mimi, na hakuna mtu wa kuniambia chochote.
Kweli we bwana, ndo maana una tangatanga na njia, kwa sababu hata unachokiwaza mimi sijui hata unachokiwaza ni kitu gani. Unajua kuna wakati mwingine bwana, bora tu niachane na wewe. Nakwambia Otto, kuanzia kesho mama hatoingia jikoni, utaingia wewe.
Na vyombo vyako unavyolia uvioshe, la sivyo nitakutoa huku ndani kama paka mwizi.
We mzee, ningekuwa ni wewe, ningekuwa na akili timamu, ningenyamaza kimya, kwa sababu haiwezekani mzee kama wewe ukadili na vitu ambavyo ni vichafu kama vile ha? Unauza madawa ya kulevya. Mzee, nilikwambia nitakupata, nilikwambia sitolala. Kama umezoea kuwapatia askari wengine rushwa, nikwambie tu Miguel hapatiwi rushwa, huwa anafanya kile ambacho anakiamini ni sahihi. Na nikwambie tu mzee wangu, ile bunduki unayomiliki ambayo sio halali, utajua na utanieleza ni nani amekukabidhi ile bunduki. Alafu kitu kingine, unapigaje kelele ovyo? Hujui kwamba unapigia watu kelele? Unataka leo nikupige mpaka ushike adabu? Afande, sikiliza nikwambie, hayo mbona ni mambo madogo sana, ni mambo madogo kwangu Mawazo. Nitakupa kanusu ya utajiri wangu, nitakupa kamali kangu, baadhi ya mali zangu. Afande, unaponifungia hapa, unajua mali zangu nyingine zimelala huko, na ninazo mali nyingi. Nikwambia afande, hayo niliyokuwa nayafanya niliyafanya kitambo sana nikiwa kijana mdogo. Sasa hivi siwezi kufanya jambo kama hilo. Afande, nadhani unanielewa nikisema hivyo. Kiukweli afande, unajua kuna wakati mwingine yani inakuwa tu nasingiziwa, sijui hata ni nani huyo amekuja anataka tu kunisingizia na kutaka kuona kwamba Mawazo anapotea. Afande, nisaidie. Unajua mimi naamini kwamba wewe unaweza kunisaidia na hakuna mtu mwingine anaweza kunisaidia zaidi yako afande. Ukijaribu kunisaidia, nakwambia tena, nusu ya mali za Mawazo ni za kwako afande, ni za kwako, nakwambia tena. Kwa hiyo unataka kunilipa rushwa, unataka kunipa rushwa, si ndio? Yaani unafanya mambo kinyume na sheria yetu, unafanya mambo maovu na bado unataka kunipa rushwa. Mzee wangu, sikiliza nikwambie, ningekuwa ni wewe, ningeanza kujipanga ni vipi kujitetea, kwa sababu nitakapokamilisha ushahidi wangu wote utapandishwa kizimbani na kuhukumiwa kwa makosa ambayo umeyafanya. Na mzee wangu nikwambie tu, sio makosa madogo, ni makosa makubwa uliyoyafanya. Na mimi binafsi na waangalia, nilijua wazee ni hazina katika jamii yetu, kumbe wazee ndo ambao wanageuka wengi wao kumaliza vijana wadogo kwa haya madawa ya kulevya, na bado unawapa tena na silaha, bado wakapate kufanya mambo, vitendo vya kijamii. Afande bwana we, nani amekwambia hiyo maneno? Nani amesema tena hiyo maneno jamani? Yaani inaonekana huyo mtu alikuwa ananichimba, yaani anajaribu kuchimba, amechimba mpaka kidogo afikie kichimbo cha mwisho. Jamani, jamani, ngoja nikwambie afande, kwani wewe hutaki pesa? Ina maana wewe unataka kujidai kwamba wewe unataka ufanye tu kazi hivyo na uwe hivyo hivyo umevaa tu gwanda. Afande, unajulikana kwa gwanda, hutaki hata nyumba nzuri, hutaki maisha mazuri, hutaki hata kufanana na watu wanaofanana na pesa. Wewe maisha yako yote unachukulia kwamba utakuwa hapa unafanya kazi za kipolisi. Mimi nataka nikusaidie, na kama ukikubali nikakusaidia, nakwambia tena utatoka na kufika mbali, kwa sababu nikwambia Mawazo, nina mali nyingi. Hebu funika funika hii kesi, mimi nitoke huku bwana, nitoke huku bwana, na sitokuingiza kwenye matatizo. Hivi mama, kule ni wapi umenipeleka? Unajua ule mzee anataka ng'ombe ngapi? Anataka ng'ombe 10. Mara ya mwisho unaondoka pale kaniambia anataka ng'ombe 10. Ng'ombe 10 kwa nani mama? Hivi mama, kwa nini tumeenda kujitafutia matatizo? Sasa ni kitu gani hicho? Ina maana yule mzee yani ananiona mimi kama zumbukuku, aniuzie kidude kidogo namna ile kwa ng'ombe 10. Mama, mimi sijawahi kuziona ng'ombe 10, ni pesa nyingi. Ila yeye anataka ng'ombe 10. Mtoto yuko wapi? Angekuwa basi ni msichana mrembo ambaye ananipatia, msichana ambaye anajielewa. Huyo msichana yuko kama huko kichwani hamna kitu, halafu yule mzee anataka ng'ombe 10. Anazijua ng'ombe 10.
Mama, mimi nimesema hivi, hilo tumbo kama ni kubebeshwa, wacha Lorenzo nilibebe. Niko tayari kwenda kujifungua. Sina hela ya ng'ombe 10, hata kumdanganya sina nguvu hata kidogo.
Ng'ombe 10. Lorenzo, ng'ombe 10. Wacha nikwambie Lorenzo, wakati nilikuwa nakwambia kwamba uchunge hiyo sipu yako, ulikuwa unanielewa? Haya, wewe si mwanaume, wenzako wanapasua mawe huko, wanavurugana kupasua mawe, na wewe utaenda kujitupa huko ili uweze kupasua hayo mawe vizuri, uweze kupeleka hizo ng'ombe 10, kwa sababu unafikiri mama yako nitakuchangia hata 200. Na kama unafikiri ule mzee anafanya mchezo, nenda kaongea na mtoto wake, atakwambia. Chiku atakwambia baba yake alikabidhiwa mikoba na babu yake. Sasa wewe nenda ukifanya mchezo, nakwambia tena, dunia itakuwa chungu kwa upande wako. Na kama huelewi hilo, kama huelewi Lorenzo, hayo matatizo ulioenda kujitafutia, hiyo nyumba ulioingia haingilikaki, lakini kwa sababu ya tamaa zako umeingia sehemu ambayo haitakiwi. Haya, ng'ombe 10 utatafuta wewe na baba yako.
Yaani mama, umeshaniingiza kwenye matatizo alafu unaniambia nitatafuta mimi na baba yangu. Mama, nitatafuta wapi mimi na baba yangu? Hivi mama, unanijua jinsi ambavyo ninavyoteseka? Mama, unaelewa kwamba maisha ninayoishi ni maisha yenye changamoto. Hiyo pesa nitaitoa wapi? Mama, sikiliza nikwambie, kama unavyonionaga natoka hapa nyumbani nasema naenda kazini, wala hata siendi kazini, naendaga kukaa kwenye vituo vya daladala huko angalau muda uende. Sasa mama, mimi sina hata ng'ombe moja, sio ng'ombe tu, hata mbuzi, hata ndama, hata kitu chochote sina. Kwa hiyo mama, mimi hizo ng'ombe 10 sioni nikizipeleka mahali popote. Wewe fanya tu, nenda kaongea na ule mzee, mwambie huyu mtoto wake kwanza ni kichwa kibovu, hana akili timamu. Halafu ninachoweza kumsaidia labda ninunue kuku nimpelekee akapate kunywa supu, lakini ng'ombe 10 kwa hili tanuru la
Unajua, wakati wengine wakiwa wanafikiria vitu vya msingi, wewe unamfikiria upumbavu. Si ulikuwa naye pale? Si ulienda kwake? Kwa nini ukumwambia kwamba una kuku? Sikiliza nikwambie Lorenzo, tena nisikilize kwa makini. Huo ujinga ambao unaotaka kuufanya, utabeba misalaba yako mwenyewe. Wewe na Chiku itabidi mtoke hapa, mwende mkaongee na huyo baba mkwe wenu. Kama ulimwambia kwamba wewe baba yako ni ana pesa na baba yako ni tajiri, yule mlevi ambaye hata hawezi kuleta kitu chochote nyumbani, nenda kamwambia kwamba huna chochote, na kama ukaenda ukazima mpaka na nguo ukavaa, ili uende uonekane kwamba uko nadhifu, kwamba una pesa kupita maelezo. Nenda kamwambia hizi nguo ni za watu na ninazirudisha kwao, sina hata shilingi 100. Naweza kumlea mtoto wako akapata hela ya kula, na hicho ndo kitu ninachoweza, nitalipa mahari baadaye. Kaongee kimwanaume,